Okay, baada ya zile video ambazo zilikuwa zina roll zaidi kupitia mitandao ya kijamii ambazo zilikuwa zikimuonesha mwanadada Menina akiwa kama anacheza video mbalimbali za ngono ambazo baadaye ilikuja kutambulika kwamba sio yeye aliyokuja kuzirusha bali kuna mtu ambaye pia alisababisha video hizo kuja kusambaa kupitia mitandao ya kijamii. Mengi yameongelewa, watu wengi wamesema vitu vingi sana, hususan masuperstar, watu wengi sana, wengine wakiwa na msupport, wengine wakiwa na mponda. Hii yote kwa sababu yeye ni mtu maarufu na anatambulika. Kwa hiyo ni kama kidesign fulani amekuwa akiharibia platform watu ambao wanafanya kazi kama hiyo Bongo Flava pamoja na Bongo Movie. Siku ya jana tarehe 11 pia tuliona Baraza la Sanaa hapa Tanzania, nazungumzia BASATA, pia lilimhitaji msanii huyo ili kuweza kuongea naye baina hizo video baada ya kuvuja hizo video ambazo zilikuwa zikionekana zikiwa ni video ngono ambazo bado zilikuwa zinaambatanisha sura ya mwanamke huyo, namzungumzia Menina. So far leo imepitia picha ambayo imeendelea kuroll mitandaoni pia ikimuonesha Menina akiwa kwenye hali mbaya sana. Hapa tunazungumzia Menina baada ya kusikia skendo zote zile, baada ya maneno mengi ambayo amekuwa akiongelewa, wengine wakimponda, wengine wakimwonea huruma, ameonekana kama akiwa kwenye hali mbaya zaidi. Na yote inawezekana kwa sababu maneno mengi ambayo yamekuwa yakiendelea huko mtaani. So ameonekana kama yuko hospitali akiwa amezidiwa, kama amelazwa. Tukumbuke tu Menina ni mwanamke ambaye vilevile ana familia, ana mtoto. So ni mtu ambaye amekuwa akikuwa biased sana maneno mbalimbali ambayo amekuwa yakiendelea ku take place mitaani. Na yote inawezekana ndio ikawa sababu kubwa ambayo imemfanya yeye mpaka kuweza kupelekea kwenye hali mbaya kama hii. Haijatambulika bado baraza BASATA baada ya kumuita msanii huyu na kuongea naye siku ya jana nini kimefanyika. Haijatambulika kama amezuiliwa kazi zake ama ni kitu gani ambacho kimefanyika. Hii imekuwa tofauti, maanake mara nyingi sana tunafahamu baraza la BASATA basi likimuita mtu yoyote ama msanii ambaye ameonekana kufanya kitu ambacho kipo kinyume na maadili, basi lazima Watanzania tutambue ni adhabu gani amepewa. Hii ilikuwa kawaida, tuliona kwa WemaSepetu, kina Nandy, kina Diamond na watu wengine mbalimbali. So this time mpaka sasa hivi kwa Menina, kuhusiana na Menina haijajulikana. Huenda labda pia hakuweza kuwasili eneo lenyewe, anazungumzia BASATA, ama aliweza kuwasili na hii ndio ikawa sababu kubwa pia ambayo imempa yeye headache mpaka sasa hivi. Inasemekana Menina amelazwa na amekuwa mtu ambaye anaugua hoi baada tu zile video kuendelea kuroll mitandaoni, hususan kwenye mitandao ya kijamii kama WhatsApp pamoja na Instagram. Watu wa karibu mbalimbali wa Menina, hapa nazungumzia watu ambao ni marafiki zake, washikaji zake ambao mara nyingi sana amekuwa nao hususan kwenye kazi zake mbalimbali. Hapa tunazungumzia kina Esma Platnumz, pia wameonekana ni watu ambao pia wamekuwa wakimsupport sana Menina kwenye wakati mgumu kama hii. Ni watu ambao pia wameonyesha love ya kutosha kusema kwamba tuachane na hii issue nzima ya kumsema. Tunaamini kila binadamu ama mtu yote anakuwa na nafasi nyingine, kuna muda anakosea, lakini anachohitaji zaidi naweza nikasema ni support ya watu, sio kwamba kumsupport kutokana na kile alichokifanya, lakini watu wengi tu kuonyesha kwamba amefikia kwenye hali ambayo ameshakosea na kitu kishaonekana. Kinachohitajika sasa hivi ni sheria ku take place, lakini vile vile watu kuacha kusambaza video kama hizo ambazo zimekuwa zikiendelea kusambaa kupitia mitandao ya kijamii. Menina amesemekana tu baada tu kuonekana zile video zikiendelea kusambaa kupitia mitandao ya kijamii, familia yake ama watu wake wa karibu wengi sana pia walishtuka na kuonekana kama walikuwa hawajapendezwa kabisa na kitu kama hicho. Na hii ndio imekuwa kawaida. Mtu yote ambaye umekuwa na familia ama umekuwa na watu wa karibu wengi sana, basi lazima issue kama hizi zikitokea uogope jinsi gani watu kama hawa wataweza kureact baada ya wao kutambua kwamba umekutwa na issue nzima kama hiyo. Na hii pia imetokea kwa upande wa Menina, lakini mpaka sasa hivi vile vile imesikika mtu ambaye alikuwa anahusika kwenye kusambaza video hizi ni Mwijaku, ambaye mpaka sasa hivi pia ameshikiliwa na polisi na issue nzima inaendelea kufanyiwa uchunguzi. So huenda mtu ambaye amehusika kabisa kwenye hiyo issue akipatikana, kama sio ni Mwijaku, kama ni Mwijaku lakini kuna mtu mwingine behind all issues, basi watu hao wote pia lazima wataadhibiwa. Then issue nyingine kuhusiana na Menina, vyote vitatambulika baada ya Menina kuwa vizuri kiafya, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi ameonekana ni mtu ambaye pia hayuko sawa tangia siku ile ambazo video zimeanza kusambaa, na amekuwa ni mtu ambaye muda wote pia anaweza akafanya kitu chochote cha ajabu. So kinachotakiwa sasa hivi kama Watanzania ama kama watu ambao tunathamini nini ambacho Menina alishawahi kukifanya either kwenye muziki ama kwenye Bongo Movie, ni watu wa kumsupport ama kumtia moyo kutokana na kile ambacho amekuwa akikipitia, kutokana tayari tunaamini huyu binadamu ama ni mtu ambaye pia anakosea kama binadamu mwingine. Anachohitaji zaidi labda ni kukumbushwa kwamba alikosea ili asiweze kurudia tena, lakini vile kuto kufanya kila siku kumkumbushia yale mabaya yake ambayo yeye ameyafanya. Tumeona watu mbalimbali pia maarufu, nazungumzia kama kina Anto Mendoza, walionekana pia kusupport hii promotion nzima ya I Stand with Menina. Hii yote ni kwamba kuabolish vitu vyote ambavyo vimekuwa vikiendelea kusambaza. Nazungumzia kurasa mbalimbali za kijamii ambazo zimekuwa zikisambaza video kama hizi ama zimekuwa zikiongelea issue nzima ya Menina kuweza kuacha mara moja, kwa sababu hii imekuwa ni kama inaendelea kumuongezea machungu Menina, na huenda mwanamke huyu anaweza akafanya kitu chochote ambacho kikawa cha hatari zaidi kutokana na skendo zote ambazo zimeendelea kuonekana mpaka sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii.
Kidesign fulani hii inaweza ikawa ni funzo baina yetu, tunazungumzia hususan wanawake ama watu maarufu ambao wamejihusisha kwenye game la muziki ama kwenye movie, kuweza kujifunza kutokana na hichi ambacho kimetokea kwa Menina. Watu wengi sana kama kina Wolper wameonyesha kwamba wamechukizwa na jambo kama hili, lakini vile wamechukizwa na jinsi gani watu wamekuwa wakisupport zaidi pumbavu. Muda kama huu ambao vitu hivi ajabu vimekuwa vikitokea, hapa ndipo unamsikia zaidi Menina. Hatujawahi kumsikia Menina hapa katikati alipoacha muziki, lakini sasa hivi limetokea kitu cha ajabu, ndipo ambapo watu wengi sana wamekuwa wakisupport upumbavu kama huu. So muonekana ni kama watu ama wasanii wamekuwa kama hawapendani. So kinachobidi kufanyika sasa hivi ni watu kutengeneza ile hali ya kupendana, ya kujaliana na kujua nini mwenzio anapitia ama kitu gani mwenzio anakifanya, kusupport mazuri then mabaya kama haya tunakuwa kama tunakunjia uso hivi na kuyafanya muda mwingine yasiweze kutokea tena. Najua hivi vitu vishawahi kutokea kwa watu wengi sana, hususan wasanii wengi sana, lakini hii kila siku inapoendelea, huenda labda sheria ambayo imefanywa na BASATA imekuwa ni sheria ambayo haijakazwa sana. So kinachohitaji sasa hivi ni BASATA kuweza kukaa chini na kutengeneza sheria kali sana, hususan kwa watu ambao ni maarufu ambao wanajihusisha na vitendo mbalimbali kama hivyo ambavyo vimekuwa havipendezeshi kabisa katika jamii yetu ambayo imekuwa ikituzunguka. La vile vile Menina ameonekana kuwa ni mwanamke ambaye ukiachana na mziki ama ukiachana na issue zake za Bongo Movie, amekuwa akijihusisha vile vile na familia. Alishawahi kuolewa lakini baadaye akaja akaachana na ndoa, lakini kuachana na ndoa tayari alikuwa na mtoto mmoja. So watu wengi zaidi naweza nikasema wangeweza kumfikiria mtoto wake ambaye sasa hivi amekuwa kwenye maisha hatarishi baada ya mamake kuto kuonekana kwenye hali nzuri kiafya, ambayo hiyo imeonekana kwa sababu tu ya watu wamekuwa wengi sana wakimuongelea kupitia mitandao ya kijamii. Kwa sisi kama binadamu ama sisi watu ambao tunapenda kumjali mwenzetu, basi ni vizuri zaidi kama watu wangeweza kusimama na Menina na kuweza kumsupport na kuweza kuacha issue zote za kusambaza video zake na kuendelea kumwombea ili Menina aweze kuwa salama kabisa, then issue zingine za kisheria ziweze ku take place. Kwa hiyo endelea kustick na sisi Planta Media, tukujulisha yote ambayo yatakuwa yakiendelea, hususan kwenye taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Cha msingi tu ni kusubscribe katika YouTube channel yako na kugonga kengele ili wewe ndio wa kwanza kabisa kupata updates zote kupitia hapa hapa Planta Media.